Naitwa Saada Bwamkuu, ni mwekezaji kwenye mradi wa kuku. Nilikuwa naomba kwa niaba ya wenzangu kwa Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia kwenye hili, kwa sababu wengine ni wajane. Tuliwekeza kwenye kuku ili watoto wetu waweze kwenda shule, kuweza kulipa kodi za nyumba na kadhalika. Kiukweli nina watoto wadogo sana ambao wanahitaji msaada. Mimi kama mimi mwenyewe nilikuwa siwezi, ndio maana nilipopata hela yangu ya rambirambi niliona niwekeze kwenye mradi wa kuku niweze kuwaendeleza watoto wangu. Mheshimiwa Rais, kama unaliona hili libebe kwa mapana, libebe kwa machungu, ukitusaidia ukijua kwamba wengine ni wajane ambao tunahitaji msaada. Kiukweli kwenye kuku niliona kama ndio njia ya mimi kutoka kimaisha na kuwaweza kuwasaidia watoto wangu, lakini lilipotokea hili nikaona kabisa kwamba ndoto yangu, ndoto ya watoto wangu kwenda kuendelea na masomo imeishia hapo. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Rais na wengine wote ambao mnatuona, ambao mmeweza kutusaidia, mtusaidie ili tuweze kujikwamua kimaisha, kujikwamua kutokana na hili ambalo limetukuta. Tunahitaji msaada wenu. Siwezi kuongea jamani. Basi natosha.
Kwa jina naitwa Hassan Baki, mimi ni mwekezaji wa MR. Kuku Farms. Kiukweli kabisa sisi wawekezaji tuko zaidi ya 4,500, lakini kilio chetu kikubwa na kwa nini tumeweza kukutana hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi wawekezaji wote hatufahamu hatima ya pesa zetu tulizowekeza kwa kampuni ya MR. Kuku. Dokumenti ambazo tuliziona sisi tuliona ni sahihi, ndizo zilizotupa uhuru wa kuweza kuwekeza pesa zetu pale. Lakini baada ya tatizo kutokea mpaka muda huu tunavyozungumza, sisi hatujajua hatima ya pesa yetu tutaipataje tukiwa kama wawekezaji. Hatuna sehemu pa kusemea isipokuwa tumechukua nafasi hii kwa kukuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe tunafahamu ni mkombozi na ni msikivu kwa wanyonge na pia upo kwa niaba ya wananchi wako. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba ulisimamie swala letu ili tuweze kupata haki yetu. Sisi tulifanya kutokana na wewe sera yako inavyozungumza kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa kati na tunapaswa tujitume katika njia tofauti tofauti ili mradi tuweze kukuza uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kilichotokea kinakuwa ni kinyume na hichi ambacho tunakiona hapa. Hatuna ufahamu zaidi kisheria nini ambacho kipo, lakini sisi tunasimama kama wawekezaji kwa sababu hatujui pesa yetu tutaipata vipi. Naomba Mheshimiwa Rais, utakapopata taarifa hii utufikirie sisi wananchi wako. Kuna watu wamepoteza ndoa zao, kuna watu wamepoteza uaminifu kwa sababu kuna baadhi walichukua hizo pesa kwa ajili ya vikundi, wakenda kuwekeza ili vikundi vyao viweze kukua, lakini mpaka sasa wamekuwa katika majaribu makubwa sana, kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakuamini kirahisi kwamba pesa imepotea kwa kuwekeza kwa MR. Kuku. Mheshimiwa, tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini nafasi tuliyo nayo ni ndogo, lakini naamini kwa machache ambayo tunayazungumza hapa utayapokea kwa sababu wewe ni msikivu na pia wewe ni mtendaji. Tunaomba utusaidie katika hili. Sisi hatuna pa kupeleka kilio isipokuwa ni sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba wa kila kitu. Sehemu ya pili ni wewe mtukufu Rais ambaye unaiongoza Tanzania hii, na wewe unapenda haki, hupendi manyanyaso na hupendi watu waonewe.
Kwa jina naitwa Julian Msaki, ni mmoja wa wawekezaji kwa MR. Kuku. Nilikuwa na kuomba rais wetu, kutokana na hili lililotokea kwa MR. Kuku, wengine tumekopa hela kwenye vikundi, tuna marejesho, wengine ndo kama tulivyokopa hela kwa ajili ya kuuguza na hatimaye yakaondoka. Tunakuomba Mheshimiwa Rais uliangalia hili kwa jicho la pili, hili tatizo letu liloko kwa MR. Kuku, kwa maana ni wengi kabisa wana uchu Wa kufanikiwa maendeleo, na ndio maana ulisema asiyefanya kazi na asile, lakini tulijikuta tumejing'amua, tumeingia kwenye mikopo, kwenye madeni, kwenye ada za watoto shuleni, kwenye kila namna ya kutafuta riziki kwa kuweza kwenda kuwekeza na kwenda kununua wale kuku na kuwekeza na sisi kuja kupata faida, ili kesho na kesho kutwa nchi yetu isiendelee kuitwa ni nchi ya maskini. Kila mwananchi aendelee kujikwamua na kufanya kazi kwa bidii. Nachokuomba Rais, sisi kama wanawake na kama mimi mwanamke, na kulilia uweze kwenda kutusaidia, uende kwenda kutusikiliza haya maombi yetu, tuweze kwenda kujua tunapataje zile pesa na kwenda kulipa yale ambayo tulienda kwenda kukopa kwenye makampuni na kwenye mabenki na kwenye vikundi.
Kwa jina naitwa Rafa Hamidu Chokala. Niliwekeza kwenye ule mradi wa kuku kwa sababu maisha yangu yote mimi ni mfugaji, na kwa umri wangu niliofikia, kwa maana mume wangu ameshastaafu na tushakuwa watu wazima, nikaona kwamba ule mradi utatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Hapa nilipo nimeathirika kisaikolojia, nimeathirika pia kifamilia, kwa sababu nina mgonjwa nyumbani, nina mume ambaye ana kisukari. Hela yote iko huko kwa MR. Kuku, siwezi hata kununua ile kadi ya bima ya afya hapa mnaponiona. Kwa hiyo nachokuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wewe ni baba yetu, wewe ni rais wa wanyonge, wewe ni mpenda haki, wewe unayewasikia Watanzania wako. Niko hapa kama mwanamke, niko hapa kama mama niliyoathirika kisaikolojia, sijui mbele wala nyuma. Tunakuomba Mheshimiwa uingilie kati hili swala, ili sisi wananchi wako ambao tunadai kampuni ya MR. Kuku tupate haki yetu, ukiwa kama baba, ukiwa kama mlezi, ukiwa kama mkuu wa nchi ya Tanzania, ingilia kati utusaidie sisi wananchi wako ambao tuko zaidi ya 4,000 na tulitegemea kwamba ule mradi utatusaidia katika maisha yetu, wengine wasomeshe watoto, wengine wasaidie katika mambo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uingilie kati hili swala.
Mimi ni William Gyabuso Munyaga, ni mzee mstaafu. Kwa bahati mbaya ninao watoto wangu ambao wamenitangulia, wameshakufa. Kwa maana hiyo sasa ninao wajukuu wanaosoma, maana yake wananitegemea. Sasa nilipopata haya matangazo ya MR. Kuku na jinsi yalivyokuwa yakitangazwa na jinsi in fact nilimwona hata yeye mwenyewe Mr. Tarek akanionyesha jinsi mpango wenyewe ulivyo, kiasi unachowekeza, percentage unayopata. Basi nikaona ikanivutia kwamba hii sasa ingeweza kunisaidia mimi na familia yangu, kwa maana kwamba hata watoto wangu, wajukuu zangu hao wanaonitegemea mimi baada ya watoto hawa kufa, basi nitaweza kuwasomesha. Na nimewahi kupata pesa kutoka kwao mara mbili, na pesa hiyo imepitia benki. Nimeingia kwenye akaunti yangu ya benki kwa sababu mimi kama mstaafu nina akaunti benki NBC yangu, hata pension yangu ndogo inayoipata inapita pale. Tatizo ninalolipata hapa ni langu mimi nyumbani na familia yangu pamoja na hawa watoto wategemezi hawa, sina msaada nao, ninashindwa kabisa namna ya kuwasaidia. Hapa ndipo nilipotegemea kuwasaidia. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Rais, nakuomba na mimi binafsi, kabla labda siwezi kuzungumzia watu wengine, ingawaje tuko watu wengi, kila mtu na shida zake. Mimi naomba binafsi yangu uweze kunifikiria kwa njia hiyo, na kwa ajili hiyo basi na wenzangu wote ambao wana matatizo yao Bila shaka kuna wengine watakuwa na matatizo kama yangu au pengine zaidi yangu mimi.
Mimi kwa jina naitwa Julius Bitarian, ni mmoja wa wawekezaji kwenye kampuni ya MR. Kuku Farms Limited. Binafsi mimi niliwekeza baada ya kuona matangazo kwenye media mbalimbali, na wale waliokuwa wanatangaza ni watu waliokuwa wanaonyesha hamasa kama Joti alikuwepo na wengine. Lakini baada ya kuona matangazo nilienda kwenye kampuni. Nilipofika kwenye kampuni pale nikaona kuna vibali vingi kama hivi. TRA ilikuwepo, WCF ilikuwepo, BRELA ilikuwepo na vibali vingi viko kama 10 hapa. Sasa vibali hivi mpaka na OSHA pia kilikuwepo. Kwa hiyo hivi vibali vilinipa hamasa ya kwamba kumbe hii kazi nayoenda kuifanya ni halali. Basi nikashawishi na wenzangu, tukakubaliana, tukajiunga, kama ambavyo kampuni sasa ina wawekezaji zaidi ya 4,500 kama ambavyo tuna taarifa tunaambiwa. Lakini kwa sasa tuko wachache hapa kama wawekezaji ambao tulikutana wa Dar es Salaam na wengine wako mikoani na maeneo mbalimbali. Sasa sisi tumekuja kukutana ili kwa pamoja, baada ya kuona kuna tatizo limetokea kwenye kampuni, ile kampuni imefungiwa account, na hatimaye tena matangazo yakatangazwa ya kwamba yule kiongozi wa kampuni Mr. Tarik amekamatwa. Sasa tulipokuwa tumewekeza hatukupata tena yani malipo yalichelewa tangu mwezi wa 4 mpaka sasa, na yale malipo ni malipo ambayo tunayategemea kwenye kuendesha maisha yetu. Kuwekeza katika hali halisi ni kwamba wakati naweka hela zangu kwenye akaunti CRDB, kuna kipengele kimeandikwa kwamba description for investment. Pamoja na hilo, kuna mkataba ambao niliingia na MR. Kuku Company Limited ambao unaonyesha kuwa mimi nilinunua kuku. Nikitolea mimi mfano mwenyewe, niliweka shilingi milioni 10, na hizo hela nilizoweka hapa, mkataba unaonyesha for investment. Naweza nikasoma kidogo kwamba the financier is at liberty to finance and or provide the capital of 10 million which covers 1429 chickens. Kwa hiyo huu mkataba ulinionyesha mimi nimenunua kuku, nimewekeza kwa ajili ya kuku. Mimi ningeomba kama kuna uwezekano, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, tunakuomba, maana tunajua unatutazama, uingilie kati swala letu tupate haki zetu. Sisi tunaamini serikali yetu inasikiliza wanyonge na itatusaidia. Kwa hiyo kufika hapa, ndugu wawekezaji, sisi tunaamini kabisa hii ni njia mojawapo ya kumuomba Mheshimiwa Rais na serikali yetu itusaidie.
Kwa wakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49 6259.